Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, hapa namzungumzia Lengai Ole Sabaya. Kama sote tunavyofahamu ni kwamba Sabaya mpaka sasa kuna kesi ambayo inaendelea, na kesi hiyo ni kesi inayohusisha swala la uhujumu uchumi, na katika swala hilo tunaona tayari kesi hiyo inaendelea kusikilizwa ambako mashahidi kadhaa wamekuja kutoa ushahidi wao mahakamani. Sasa siku ya leo ilikuwa ni tarehe nyingine tena ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo, ambako muda huu tumearifiwa kwamba mkuu wa wilaya ya Hai wa zamani Lengai Ole Sabaya ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili yeye na wenzake sita, leo ameshindwa kufika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kutokana na kuugua kama ambavyo taarifa hiyo imetolewa. Wakili wa utetezi ambaye anafahamika kama Moses Mahuna amesema mshtakiwa Sabaya aliomba kesi iendelee, lakini hata hivyo kesi imeshindwa kuendelea na hakimu Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi kesho Novemba 4 mwaka 2021 na kusema sio busara kuendelea na kesi hiyo wakati mshtakiwa hayupo mahakamani. Aidha, kwa upande wa wakili kutoka serikali alisema ya kwamba kusema kwamba Lengai Ole Sabaya anaumwa hiyo sio uthibitisho pekee, bali wanapaswa kuja na cheti cha daktari ambacho kinapaswa kutolewa na mkuu wa magereza kwamba Lengai Ole Sabaya ni kweli anaugua, swala ambalo pia lilizua gumzo mahakamani baada ya wakili kudai swala hilo, na hii ndiyo iliyopelekea kesi hiyo kuahirishwa hadi kesho ambako itakuja tena kwa ajili ya kusikilizwa. Bana, nini maoni yako juu ya hili? Mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi inapofika katika meza yetu ya habari. Behind the mic, behind the mic, ulikuwa nami the Update yako ama out.